Christian religious leaders in Mpeketoni, Lamu County have expressed concern over the state of security in the country, warning that rising political tensions could threaten peace ahead of the 2027 general election. The clergy cited political extremism and hooliganism during public gatherings as key contributors to insecurity. They also call for the reopening of night travel along the Garsen-Witu Mokowe Highway to be guided by security assessments. The leaders further raised concern over recent cases of school unrest and called on the government to strengthen security measures to address emerging threats.
Na hasa sana wazazi ambao wamewapeleka wanafunzi shuleni kusoma. Jambo hili ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa hatua, hata kama itawezekana kufunga shule za mabweni, ili kwamba mwanafunzi yule apate kusoma na akishasoma amrudie mzazi wake.
Wakati huu kwamba viongozi wetu wa kisiasa kuna cheche mingi ambazo wanarushiana, na kama wananchi wa kawaida mambo haya tunaona ya kwamba yanaweza kuleta hali ya taharuki, watu kuinukiana na hatimaye kuweza kufanyana mambo mabaya.
Inaweza kuwa na faida ya kiuchumi, lakini kama security haijapeana go ahead, kama bado kuna madoadoa inaonekana kuna giza katika upande wa security, ikifunguliwa itakuwa ni hatari kwetu kama wakaazi wa kaunti hii.